Kaachia. Lakini sasa ndio mchezo kwa sababu ndivyo alivyopanga refa, tafanyeje sasa?
Kipindi cha kwanza tumeona wachezaji wa Yanga walikuwa wanakaba, wa Simba wanakaba vizuri, lakini cha pili imeshindikana. Nafikiri shida ilikuwa nini?
Shida siwezi kuzungumza sana kwa sababu mimi nachoona kwamba Simba mpira waliocheza ni mzuri mwanzo mwisho, yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 zote zilivyoisha, umeelewa? Lakini refari ndo ameua. Refari unaona alikuja na matokeo mfukoni, kwa sababu mpira umeonekana wazi yani, kwa sababu Yanga alisema Simba penalty ilikuwa ya wazi, walipata, refari kaachia. Goli lile lilivyoingia limeingia goli la wazi, lakini refari kaachia. Hatujui.
Neno lolote kwa refari, unamwambiaje refari sasa?
Refari aongeze tu ujuzi, kifupi aende shule tena yani.
Shukrani.
Kawaida.
Okay. Huyo ni shabiki wa Simba. Habari yako?
Salama, mambo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa White Kid aka Bino.
Okay, Bino, hii imeandikwaje?
Leo tunacheza na msukule wa Simba. Na ni kweli leo Simba unajua walishakufa muda mrefu. Tushapiga Simba goli ile moja, tukawa tumewaua kabisa, tumewapoteza na kuwazika. Umeona? So leo Simba wamekuja na msukule. Wameleta msukule, tunacheza nao. Bahati nzuri tumewapiga tena msukule wao. Kwa hiyo sasa hawana tena la kujitetea.
Okay, labda nadhani Simba walikosea wapi?
Simba walichokosea, badala ya kufanya mazoezi ili kujiandaa na mechi hii hapa, wao walikesha kwa waganga wakiamini kwamba wao wakiroga wataweza kutushinda sisi wanayanga.
Hii unatembea nayo ni nini hii?
Hii hapa kwanza kabisa mimi niwaambie mimi ni mganga. Umeona? Mimi ni mganga na uganga wangu nilipewa na babu yangu, ananiambia hizi hapa nimekuja nazo kwa ajili ya kupambana na kuzuia uchawi wa Simba, kwa sababu Simba wao wamekuja leo na nguvu za giza wakiamini kwamba watashinda, lakini ni mimi nimewazuia Simba na hatimaye Max Nzengeli ametuweka kileleni. Umeona?
Shukrani sana.
Lakini kitu kingine nataka nimuombe Hamisa Mobetto atuachie Aziz Ki wetu. Kwa sababu gani? Yaani toka Hamisa Mobetto awe na Aziz Ki, Aziz Ki sasa hivi hafanyi vizuri, anakuwa akishika mpira akipiga golini, badala ya kuona goli anamuona Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto, kama unanisikiliza, naomba tuachie Aziz Ki wetu, bado tunampenda.
Okay, shukrani sana.
Asante.